Korinto wa kwanza 16 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Nitasoma Wakorinto wa kwanza sura 16 mstari wa 8 na 9.
Anasemaje?
Lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Amen.
Lakini nitakaa Efeso mpaka siku ya Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa, lakini wako wengi wa upingao. Yesu kabla hajashikwa na kusulubishwa na kuwekwa pale Goligota, aliongea na wanafunzi kwambia, naenda kwa Baba, siwaachi kama yatima, huko niendako naenda kuwaandalia makao, nitawatumia msaidizi, na yule msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Msifanye chochote kabla hajaja, maana yeye ndiye atakayewawezesha, atawakumbusha na atawaongoza, pia atawafundisha. Yesu alikuwa akimaanisha nini? Alikuwa ameona kwamba wanafunzi wakianza kuhubiri, kufanya chochote kabla yule Roho hajashuka, vikwazo vitakuwepo vingi kwa ajili ya Injili. Akawaandaa wapate ufahamu kwamba yule atakapokuja ndipo wataweza kuingia katika huduma na kuanza kueneza Injili. Sasa Paulo anatangaza Injili, lakini angalia Paulo anachokisema. Wakati Paulo amefika Efeso akapata maono, anaona vikwazo ni vingi sana. Anasema hivi, nitakaa Efeso, ni kwamba sitatoka Efeso mpaka siku ya Pentekoste. Kwa nini aseme mpaka siku ya Pentekoste? Na anasema kwa sababu mlango ni mkubwa, umefunguliwa, lakini watu wengi wanapinga huo mlango. Ina maana wale wanaopinga mlango wa Paulo ndio wanamfanya Paulo akae Efeso mpaka siku ya Pentekoste. Kwa nini Paulo anasema mpaka siku ya Pentekoste? Anajua wakati yule Roho atakaposhuka wenye mafanikio sa, lakini akienda hovyo hovyo, akikurupuka, anaweza asiingie kwenye mafanikio ya huo mlango. Mpaka anasema mimi nitakaa wapi? Efeso. Na hapo Efeso atakuwa akisubiria Pentekoste itakapotimia, ndipo atatoka wapi? Efeso. Kwa maana safari za Paulo hazikuwa kwa ajili ya kula ugali na kulala, ilikuwa ni kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kuhubiri. Lakini huu mlango wa kuhubiri umezuiliwa. Wako watu wengi wanaopinga, wako watu wengi wanaoshindana nao, pamoja na kufunguliwa kwa huo mlango, lakini wapinzani ni wengi sana. Kuna mlango mkubwa kwenye maisha yako ambao umefunguliwa na hauyaoni mafanikio kwa sababu ya watu wengi wanaopinga. Leo nasikia ipo nguvu ya Bwana itapita, itaingia katika maisha yako na huu mlango utafunguliwa, wala wale wanaopinga hawataweza kuupinga tena. Paulo anasema mpaka siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste kilitokea kitu gani, watoto wa Mungu? Roho Mtakatifu alishuka, upepo ukavuma, ndimi za lugha zikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu akaingia ndani ya mitume, hata watu waliokuwa nje wakashukiwa na Roho Mtakatifu, na ndipo wakaanza kuingia katika huduma. Injili kaanza kusambaa, hata na sisi injili katufikia kwa sababu ya yale matokeo ya Pentekoste. Ina maana yake gani? Paulo anazuiliwa, lakini baada ya Pentekoste Paulo hatazuiliwa tena. Paulo amewekewa mipaka kwa sababu ya upinzani, lakini baada ya Pentekoste, ina maana Pentekoste maana yake nini? Ni ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha yako, kuna watu utake usipotaka hawataweza kukupinga. Kuna vita utake usipotaka vitaondoka katika maisha yako, sababu yule Roho ataanza kukuinua. Yani Roho anaweza kukupaka mafuta. Ukisimama mbele ya nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kumtisha adui na asifanye tena chochote alichotaka kukifanya katika maisha yako. Kama unafikiria ni uongo, angalia kipindi ambacho Sauli anamfuatilia Daudi, Daudi anakimbilia Rama, Nabothi wako pale pamoja na Samueli wanamwabudu Mungu.
Sauli alituma kikosi cha kwanza, Roho Mtakatifu akahusika na hicho kikosi kinachokuja kumkamata na Daudi. Kikosi cha pili kikatuma, Roho Mtakatifu akahusika nacho, na kikosi cha tatu mpaka Sauli mwenyewe akaenda, yule roho ambaye alikuwa amemjaa Daudi na Samuel akaenda akamjaa Sauli, wala Sauli hakuweza kushindana na Daudi, akaanza kutabiri pamoja na Daudi. Ni kwamba Roho Mtakatifu anapopita, nataka nimwelekeze mtoto wa Mungu mmoja kwamba Paulo alikuwa anasubiria Roho Mtakatifu, akimaanisha nini? Atakaposhuka Pentekoste itakapotimia, wale watu wanaopinga mlango unaofaa sana wataanza kuutumikia ule mlango. Hujaeleweka hapo? Nasema hivi, Paulo anajua wakati Pentekoste itakapotimia, watu wanaopinga mlango mkuu uliofunguliwa mbele ya Paulo wataanza kuutumikia ule mlango uliofunguliwa mbele ya Paulo. Ni kwamba kwenye maisha yako, baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu kupita, kuna watu watakutumikia ili uweze kuishi mafanikio yako. Kuna watu Bwana atawatumia kuwa silaha za kukufikisha kwenye mafanikio yako. Watu wanaweza wakapinga, watu wanaweza wakaongea, watu wanaweza wakasema wanavyovijua. Subiri Roho aje, subiri Roho apate nafasi, subiri Roho aingie. Kuna watu watakuwa watumishi wako na hawakutakiwa kuwa watumishi wako. Kuna watu watakuhimiza katika safari ya mafanikio na hawakutakiwa kukuhimiza, kwa sababu Roho amepita. Leo Mungu atakuwa pamoja na wewe na Roho wake atajifunua juu yako. Naona kuna watu waliokuwa maadui watayatumikia mafanikio yako. Wenda unaweza usinielewe, mimi najua nachokiongea kwa maana naona kule unakoenda. Wenda wewe bado hujaona kwa sababu ya vikwazo vilivyoko mbele yako, lakini mimi nayeona nasema kuna watu utake usipotaka watatumikia mafanikio yako. Kuna watu hata kama hauhitaji wakutumikie watakutumikia tu. Hata kama hawatakuja kutumika kama unavyofikiria, vinywa vyao vitatumika ili wewe uingie kwenye mafanikio yako. Mane watakuwa mashahidi wa kukuingiza kwenye mafanikio yako, kwa sababu neema itakuwa imetokea tayari. Ni siku nyingi umeteseka na hivi vikwazo vya malango. Ni siku nyingi malango yako yamepingwa. Unajua vile tulivyo hapa, kuna watu ambao wana ufahamu mkubwa sana, na kuna watu hata sasa hivi ukimchukua unamwambia wewe ni mkuu wa mkoa kuanzia sasa, atafanyia kazi hicho kitu, lakini kwa sababu vikwazo vya malango vimewekwa, anazidi kubaki mtu anaonekana kama mnyonge. Hakutakiwa kuonekana hivyo, ni kwa sababu ya vikwazo vya malango vilivyowekewa mbele yako, na tunapoviviringisha, nafasi yako itatokea, haki yako itatokea. Sikia hapa, kuna watu ndani yao kuna grace ya Mungu. Kuna watu ndani yao kuna maono. Kuna watu ndani yao Mungu amewaita ili kuinua kazi ya Mungu. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu bado vikwazo vya malango vimesimama mbele yao. Hawawezi. Lakini hivi vikwazo vinapoondolewa, wanaanza fanya kazi waliotakiwa kuifanya. Wanafanya kile walichoitiwa kufanya. Kuna mtu mmoja unaweza kumuuliza hapa, kwa nini huombi? Mbona hawezi kuomba? Anakuambia ndio, siwezi kuomba. Lakini si kana kwamba huyu mtu hawezi kuomba, ni kwa sababu kuna vikwazo vimewekwa kwenye malango ya maisha yake na anapita kwenye mapito. Yale mapito yameondoa ujasiri ndani yake wa kuomba, lakini haya mapito yakiondoka, anaweza kuomba na Roho Mtakatifu akashuka. Ndio maana kuna level hatujaifikia bado, kwa sababu vile vikwazo bado vimekaa, lakini siku ya leo vitakapokuwa vimeondoka, ile level tutaifikia, ule ukuu tutauishi, yale mamlaka tutayaishi. Naona kuna watu wataishi ukuu, kuna watu wataishi neema, kwa sababu leo ni siku ya kuviringisha vikwazo kwenye malango ya adui. Mnisomee kidogo Yoshua 5:9.
Tasoma Yoshua 5:9, anasema, Bwana akamwambia Yoshua,
9. Bwana anamwambia Joshua,
Siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Nimeiviringisha hiyo aibu ya Wamisri iondoke juu yenu.
Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo.
Vikwazo vinapoondolewa, aibu inaviringishwa, mateso yanaviringishwa. Vikwazo vikiwepo bado. Unajua wana wa Israeli walikuwa chini ya vikwazo vya Wamisri. Hata wanapotoka Misri, Wamisri bado wakawafuatilia. Unajua vikwazo vinakatisha tamaa. Ni kwamba Wamisri wameamua kusema hata kama hawa wanatoka kwetu wanaenda, bado tutawafuata na njia yao isiweze kuonekana. Israeli wakati waliinua macho na kuona Wamisri wanaofuatilia, hawakupata tena matumaini kwamba bahari ya Shamu inaweza ikageuka njia. Na japokuwa Mungu ameandaa ile bahari ya Shamu ndio itageuka njia yao kuvuka ng'ambo, lakini wakati wa Misri wanakuja hawakuona njia yao ya kuvuka upande wa pili. Kwa hiyo vikwazo vinamzuia mtu asiweze kuona upande wa pili. Lakini vile vikwazo vilivyoondoka, Mungu anamwambiaje Yoshua? Joshua, aibu ya Wamisri imeviringishwa, imeondolewa juu yenu, na mahali pale pataitwa Gilgali. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, kuna vikwazo vilivyoko nyuma yako kwenye maisha vimefanya aibu nyingi ziwepo kwenye maisha, lakini hivi vikwazo vinapoachia leo, hizo aibu zote zitaondoka kwenye maisha yako. Kuna mtu anakufuatilia na atakapoacha kukufuatilia, hizi aibu zitaisha kwenye maisha yako. Wewe tulia, focus na Mungu, acha kufocus na watu, ingia katika roho, acha lango la rohoni liwe wazi, umtazame Mungu, umwangalie Jehova, afu atahusika kwanza kuondoa aibu, vikwazo vyao. Unajua Farao alikataa kuachia Israeli. Sikia, kama unafikiria vikwazo ni rahisi kama unavyodhania, sio rahisi kama unavyodhania. Mungu mpaka anaua mzaliwa wa kwanza wa Misri. Maana Pasaka ndio iliwatoa Israeli Misri. Bila Pasaka hawakuweza kutoka Misri. Ilibidi pigo la 10 ambalo liliunganika pamoja na Pasaka, ndipo Israeli wakatoka wapi? Misri. Pamoja na mateso na kilio kilichotapaa katika mji wa Misri. Lakini wakati Israeli wanatoka, kwa sababu Misri walijua wao ni kikwazo kwa Israeli, bado wakawafuatilia. Kuna mtu unaweza ukashindana naye na bado ukaona kabisa kuna shida imeingia kwenye maisha yake, lakini bado asiondoke, akazidi kukufuatilia. Lakini mimi nasemaje? Ni kwa sababu ya nguvu ya vikwazo kwenye malango yako ndio maana nakufuatilia. Lakini Roho Mtakatifu atakapoingia kazini, naona hata yule aliyeshupaza shingo yake. Methali 29 mstari wa kwanza anasemaje? Yeye anayeshupaza shingo yake atavunjika ghafla pasipo njia ya kupona. Wakati vikwazo vinaondoka, atakaye kufuatilia kuiweka aibu kwenye maisha yako atavunjika ghafla, wala hatapata njia ya kupona. Kwa sababu unajua vikwazo vinapoondoka, Mungu anaanza pigana kwa ajili yako. Vikwazo vinapoondoka, kila kitu unachokifanya ni ndio. Vikwazo vikiondoka, unaweza anza kumsifu Mungu katika roho na kweli. Vikwazo vikiondoka, unaweza kuabudu na Roho Mtakatifu akashuka. Angalia wakati Israeli wanavuka bahari ya Shamu, ng'ambo ya bahari ya Shamu, wakina Miriamu waliimba nyimbo za sifa, lakini kabla hawajavuka ng'ambo ya bahari hawakuweza imba nyimbo za sifa. Kwa sababu gani? Vikwazo vilikuwepo kwenye malango yao. Vikwazo vilikuwa vimewakabili baba. Ambia aliye karibu yako, nitamsifu Mungu, nitamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kilichonifanya nionekane siabudu ni vikwazo, ndugu yangu, na kuhakikishia taabudu mpaka utanishangaa, nitasifu mpaka utanishangaa. Mwambie nitamtumikia Mungu mpaka watu watanishangaa. Mwambie tatizo sio mimi, tatizo ni vikwazo. Unajua Eliya na nguvu zote aishateketeza manabii wa Baali, lakini kama anajiombea mauti pale chini ya mti wa mreteo, tatizo sio Eliya, tatizo ni kikwazo kilichoinukia Eliya. Mtu mwenye ujasiri anayeshusha moto, anayeomba mvua isinyeshe na mvua ikunyesha, anayeamuru tena mvua inyeshe, lakini ona kikwazo kinamfanya ajiombee kufa. Kuna mtu hapa anajiona ni maskini, kumbe ana nguvu ya utajiri ndani yake kwa sababu ya kikwazo. Acha kikwazo kiondoke leo, uone ufunuo wa utajiri wako. Unajua mtu akiwa maskini, unajua anapoteza confidence. Unajua ukiwa huna hela, huna kauli, kumbe ndani yako mna ukuu. Sababu ya hivyo vikwazo, Eliya naye alipitia hayo matatizo. Naomba mauti ya mkute. Nimejifunza kitu kwamba hata wale watu wanaojinyonga sio wao, ni vikwazo vimeingia kwenye malango yao ya uzima.
Malango ya uhai. Kwa hata mnaona mnamshauri mtu aeleweki, sio yeye. Mnatakiwa kupambana na vikwazo kwenye malango ya uzima wake. Mkifanikiwa kupambana na vikwazo kwenye malango ya uzima, huyu mtu ataishi. Hakuna mtu amekatazwa mara ya kwanza kujinyonga, mara ya pili na akafanikiwa akatoroka na kaenda kujinyonga. Tatizo sio yeye, tatizo ni vikwazo vimekamata uhai. Kuna roho inadai lazima ujiue tu, lazima ujue tu, lazima ujue tu. Yani ni kikwazo kishashika uzima, uhai ushakamatwa. Lakini unajua vikwazo vinaweza vikakufanya usahau uwe na mamlaka Mungu aliyoyaweka ndani yako. Yaani ukaanza kujiona ni mtu wa chini, wewe ni mtu wa juu. Angalia katika Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumuumbe mtu kwa mfano, atawale samaki na wanyama wa baharini, wanyama wa porini, wanyama wanaofugwa, ndege wa angani. Mungu anapomuumba mwanadamu ni ili atawale. Sasa huyu mwanadamu ambaye ameumbwa kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kufanikiwa, sasa alipowekewa vikwazo, ule utawala ukaondoka. Ni kwamba vikwazo vinapoondoka kwenye maisha yako, utawala unarejea, nguvu mpya inarudi.